Mgombea ubunge jimbo la Ilongero mkoani Singida kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Haiderali Gulamali amewahakikishia wananchi kuwa endapo atapata ridhaa ya kuongoza jimbo hilo, changamoto zinazowakabili zitapatiwa ufumbuzi na kubaki kuwa historia.
Nitajenga hoja, nitahakikisha tatizo ambazo yanatukabili moja baada ya lingine yanakuwa historia katika jimbo hilo. Watoto wenu ni watoto wangu, raha zenu ni raha yangu, matatizo yenu ni matatizo yangu. Tutakaa pamoja, tutatatua moja baada ya lingine kwa kuwatumikia kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pale ambapo nitaweza mimi kuwatumikia kwa yale ambayo nilichokuwa ninacho, basi sita sita kutumikia kwa ajili ya Wailongero wenzangu. Nitatafuta wafadhili pale ambapo nitaweza kuwapata ili kero ziweze kuwa historia. Mimi ninaamini kwamba tukiwa pamoja na kwa nguvu ambayo ninaona imesimama mbele yangu, tutapiga hatua. CCM oye! Tuko pamoja katika furaha na masikitiko, hata msiba nitakuwa na nyinyi. Mimi nikiwa mwakilishi wenu, kama nitachaguliwa kwa kura zenu nyingi ambazo ninaziamini kwamba zitakuwepo, ni kweli uongo? Hebu nyosheni mkono, wangapi watatupigia? Tunataka kujaza, sio gunia rumbeza. Tutafanya hivyo na kwa Mama Samia na kwa madiwani wetu.
Naye mgombea udiwani katika kata ya Mtinko Abdul Salum amewaomba ridhaa na kusema atakwenda kusimama kwa ajili ya wananchi na sio kujinufaisha yeye na familia yake.
Kuombe sana mzee wangu ukatusemee. Mheshimiwa Gulamali, Mtinko, tuna matatizo mengi na changamoto nyingi sana, lakini niko mbele yako kuwaombea, kulia shida kwa ajili ya wanamtinko, kuleta maumivu mbele yako kwa ajili ya wanamtinko vya wanamtinko. Ndio maana leo wamenisimamisha mbele yako wakiwa na imani kubwa na shauku kubwa juu yangu kwamba nitaenda kusimama kwa ajili ya wao na siende kusimama kwa ajili ya tumbo na familia yangu. Kwa kuyasema haya, natamani siku wakienda kujaza kura zao juu yako na Mama Samia, niko mbele yako kwa ajili ya kuomba kura za kwangu mimi, za Mheshimiwa Gulamali, kura za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini niwaahidi Chama cha Mapinduzi nitakwenda kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa jasho, kwa damu, kwa ajili ya wanamtinko, wana Singida wote tupate kile tunachostahili kwa maendeleo ya Ilongero na Singida DC.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Singida Martha Mlata amewaomba wananchi wa jimbo hilo kuhakikisha wanajitokeza kupiga kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge pamoja na diwani.
CCM oye! Gulamali adahana, Munyampanda adahana. Hebu tumpungie mkono Munyampanda. Munyampanda oye! Mama Samia oye! Kwa kweli Munyampanda amedaha sana, lakini ninawashukuru sana. Jambo ambalo nataka niwaambie, nchi hii tumetoka mbali.
Na aliyetutoa mbali ni Chama cha Mapinduzi. Kuanzia serikali moja, serikali ya chama kimoja mpaka vyama vingi, bado chama hiki kimetufikisha hapa tulipo. Lakini moja ya mambo mengi mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi ni pamoja na demokrasia ndani ya chama. Demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo inaipa upekee chama chetu, kinaonekana ni cha tofauti. Tukitaka madiwani tunapigiana kura kwanza ndani ya chama. Tukitaka wabunge tunapigiana kura ndani ya nini? Ya chama. Hiyo ndiyo demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio sifa ambayo mojawapo imekifanya Chama cha Mapinduzi kuwa cha pekee duniani. Amini msiamini, huo ndio ukweli. CCM oye! Leo hii niwapongeze sana kwa demokrasia mlioitumia. Hatimaye tunaye Gulamali leo ambaye atatuwakilisha, atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze sana.